Kwa miaka mingi wimbo wa uhifadhi wa mazingira umekuwa vinywani mwa wengi. Kila kukicha tukaelezewa tujiepushe na ukataji ovyo wa miti. Tukahimizwa na kuelimishwa kuwa iwepo tutaikata miti, basi tuipande mingine papo hapo. Tulielezewa tele kuhusiana na utumiaji mbolea asilia ambayo haina madhara katika udongo wetu. Hatukukosa wosia na nasaha kuhusiana na mbinu mwafaka za kilimo ili kuepuka au kuzuia mmomonyoko wa udongo. Lakini yote hayo wengi wetu tuliyatemea mate, ikawa ni sawa na kumwashia kipofu taa, ni sawa na kumbikia mbuzi gitaa. Tulishauriwa kutoichafua mito yetu, lakini tukaigeuza kuwa pomba ya uchafu. Ni jambo la kusikitisha kuona baadhi ya wawekezaji wakielekeza mifereji ya maji taka kutoka viwandani mwao hadi mitoni au maziwani. Si ajabu tena kuona mifereji kutoka vyooni ikielekezwa hadi mitoni. Isisahaulike maji ya mito hayo hayo yanatumiwa na binadamu, mifugo, ndege na wanyamapori. Ukizuru mitaa yetu utashangaa kuona kuwa nusura katika kila sehemu wazi imegeuzwa kuwa piwi la takataka. Mirundiko ya takataka inayonuka fee imesimama kwa aibu kila mahali. Ni aibu na fedheha yetu hiyo. Kivuli hicho cha fedheha kinatuandama popote tuendapo, licha ya kujiita wastaarabu na wajuaji. Matokeo ya haya yote ni masaibu tele yanayotufuata. Hatuachi kulalamika kutokana na maradhi ya kila aina. Tutaepukaje maradhi ilhali baadhi ya mboga tunazotumia hunyunyiziwa maji ya takataka? Maradhi yanayotokana na uchafuzi wa hewa limekuwa jambo la kawaida ushini mwetu. Milipuko ya ndwele kama vile kipindupindu si jambo geni maishani mwetu. Kweli usaha hunuka, nayo majuto ni mjukuu, mwishowe huja kinyume. Uhaba wa chakula ni tisho kubwa kwetu. Kutokana na mbinu mbovu za kilimo, mashamba yetu yanazidi kushindwa kutosheleza mahitaji yetu. Mito yetu nayo inazidi kukauka. Viumbe vya majini vinazidi kudidimia. Kisa na maana, misitu inazidi kudidimia nayo mito inazidi kuchafuliwa. Mingi yao inaweza kuitwa mito ya sumu. Maafa hayo yote yanatokana na miaka mingi ya mzaha, mzaha dhidi ya mazingira yetu, mambo ambayo yanastahili kuchukuliwa kwa uzito ufaao tukayatahadharisha. Nayo matokeo ndiyo haya, maafa yanayotishia siyo maisha yetu tu, bali na ya vizazi vijavyo. Yafaa tuchukue hatua mwafaka, imara na za dharura, tuirejeshe hali ya zamani ili tuweze kufurahia mandhari yetu. Makala ya KMD Radio, Dennis Mutai ndilo jina langu.